Naitwa Apostle Johannes John. Nikukaribishe kwenye madhabahu ya Shining Star Heaven Embassy. Leo Mungu katupa neema ambayo tunahitaji tujifunze kitu ambacho kitaweza kutusaidia kwenye safari yetu ya kumtafuta Mungu, kwenye safari yetu ya kufanya mambo makubwa duniani, lakini pia kwenye safari yetu ya kumpendeza Mungu aliyetuumba. Leo tunaenda kuangalia mada inasema hivi kwamba haya mambo matano ndo yamewafanya watu wote wenye maono makubwa kufanikiwa haraka. Haya mambo matano ndo yamewafanya watu wenye maono makubwa kufanikiwa haraka. Na wewe ili ufanikiwe haraka kwenye field tofauti tofauti, kwenye biashara, kwenye kazi, kwenye huduma, kwenye field ya usanii, lazima uwe tayari kuzingatia haya mambo matano. Cha kwanza, jitahidi kugundua kipawa chako. Ukisoma kile kitabu cha Mithali kinasema kipawa ni kito cha thamani, kila unapogeuka hufanikiwa. Lakini pia maandiko yanasema kwamba pasipo na maono watu hushindwa kujizuia. Pasipo na maono watu hupotea. Without vision people perish. Kwa hiyo kipawa ni kitu lazima ukigundue. Kila mwanadamu ameweka siri ya kipawa. Kila mwanadamu amepewa zawadi ya kitu ambacho akikifanya kitaweza kumtangaza, akikifanya kitaweza kumuinua, akikifanya kinaweza kumfikisha mbali na kuwa mtu mkuu duniani. Ila watu wengi wanachelewa kujua au wengine hawajui mpaka wanaondoka duniani. Ndio maana kuna mtaalamu mmoja na mwandishi mkubwa wa vitabu Myles Munroe aliwahi kuuliza hivi kwamba hivi utajiri mkubwa unapatikana wapi? Yeye alichosema, utajiri mkubwa unapatikana kwenye makaburi, kwa sababu watu wengi wamezikwa na vipawa vyao ambao wangekuja kuwa watu wakuu, nyota na watu waliofanikiwa. Sasa swali la kujiuliza au swali ninalotaka kukuuliza, je, wewe umeshagundua kipawa chako? Je, ni lini utaanza kufuatilia kukigundua ili kianze kukufanyia kazi? Kwa sababu unapochelewa kugundua kile kipawa na zawadi ambayo Mungu ameweka ndani yako, ndo utachelewa kuwa maarufu, utachelewa kufanikiwa, utachelewa kuwa nyota. Unapoishi kwa kufanya vitu ambavyo si ndoto yako, ina maana unapoteza muda, unajichelewesha, na mwisho wa mwisho utakuja kujuta. Lakini kitu cha pili ni kuishi kusudi la maisha yako, hata kama watu wa karibu wanahisi kama unapoteza muda. Nikiwa na maana gani? Kusudi lako katika maisha ni kitu ambacho ni lazima ukiishi. Unapochelewa kuishi kusudi lako kwenye maisha, unachelewa kutimiza kusudi la Mungu kwenye maisha yako. Kusudi lako ni lile lengo mahususi ambalo Mungu au ni mission ambayo Mungu amekupa ili utimize. Kumbuka kwa mfano kama mimi, Mungu amenipa kusudi la kufanya mambo makuu manne. Jambo la kwanza ni kuhakikisha naongea. Katika kuongea ni kufundisha watu mbalimbali, mamilioni ya watu, ili waweze kutambua lile kusudi la kuumbwa kwao. Lakini kitu cha pili ni kuandika vitabu. Nimeandika vitabu ambavyo vitaweza kuwasaidia watu waweze kumjua Mungu, waweze kujikomboa, waweze kufanikiwa kwenye field tofauti tofauti, lakini pia kuweza kuwaongoza watu kutimiza malengo yao, kuwaongoza watu kutambua ndoto zao, kuwaongoza watu kutambua vipawa ambavyo Mungu ameweka ndani yao, kuwaongoza watu kufika mbali. Lakini si hilo pia, swala la biashara, kwamba nina uwezo wa kufanya jambo ambalo litaweza kuzalisha lile jambo dogo. Ukisoma kile kitabu cha Mwanzo sura ya kwanza mstari wa 26 mpaka 28, utagundua kwamba Mungu ametuumba tumiliki, tutawale, tuzalishe, tuzidishwe, tuongezeke. Kwa hiyo unapokuwa na kipawa, unapokuwa na biashara, unapokuwa na kazi, unapokuwa na huduma, haizai, haiongezeki, ina maana unatimiza si lengo la Mungu au hautimizi lile kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Lakini kitu cha tatu Ni kuishi bila majuto maishani. Ili uweze kutimiza mambo makubwa, ili uweze kutimiza maono yako makubwa, lazima usiishi kwa majuto. Nikiwa na maana gani? Kuna watu leo wanajuta kwa sababu waliwahi kufeli. Kuna watu leo wanajuta kwa sababu waliwahi kuambiwa kwamba hawawezi. Kuna watu leo wanajuta kwa sababu walikatishwa tamaa. Walipokatishwa tamaa wakaamua waache kutimiza lile kusudi lao. Kuna watu leo wamekatishwa tamaa na wanajuta kwa sababu kuna watu hawakuwasapoti au kuna watu waliwakatisha tamaa na wale watu walikuwa ni wa muhimu sana. Kwa leo nataka nikwambie, asiwepo mtu yeyote wa kukatisha tamaa, asiwepo mtu wa kuambia wewe huwezi, asiwepo mtu wa kuambia kwamba wewe hutoweza kufanikiwa. Kumbuka unachokifanya ni kwamba Mungu ameweka kitu kikubwa ndani yako. Kwa hiyo kile unachokiona au uwezo unaoona kwa nje ni kidogo sana ukilinganisha na ule uwezo ambao Mungu amekuwekea ndani. Kumbuka, ndo maana unafuatilia watu ili waweze kushinda mashindano. Unashangaa mtu ana train, mtu anafanya mazoezi, lakini angeweza kuenenda jinsi ile ile ya kawaida, muda mwingine angeshindwa. Kwa hiyo sisi wanadamu tumepewa uwezo mkubwa. Kwa hiyo the way tunavyozidi kupractice, the way tunavyozidi kuwa majasiri, the way tunavyozidi kujituma, kupambana, kugundua lile kusudi la kuumbwa kwetu, vipawa vyetu na kuanza kuvifanyia kazi, na kupa uhakika, hapo ndipo unashangaa maisha yako yanaanza kufanikiwa. Ndio maana tuna madarasa, tuna course, lakini pia tuna vitabu ambavyo vitaweza kusaidia kutambua maono yako, kujua kusudi la kuumbwa kwako, lakini pia kukufanya mtu mkuu ambaye utaweza kuwa kiongozi mkubwa hapa duniani. Lakini kitu cha nne ni kumtanguliza muumba wako ili uweze kufanikiwa katika maono yako. Ili maono yako makubwa yafanikiwe, lazima umtangulize Mungu wako. Watu ambao wamefanikiwa sana kwenye ulimwengu wa roho, kwenye ulimwengu wa mwili, na watu wanaofanikiwa kimungu, ina maana wameweza kutambua muumba wao. Kila system ya maisha hapa duniani, kila mwanadamu ana njia yake ya kufanikiwa. Usije ukaona watu wa dunia wamefanikiwa na ukashangaa. Na wao kuna miungu yao au kuna vitu vyao wanaviabudu. Kwa hiyo unapomwamini Mungu, lazima uwe tayari kumwamini kwamba Mungu atanisaidia. Lakini tukirejea kwenye maandiko, Yesu anasema yafaa nini upate ulimwengu mzima na uipoteze nafsi yako? Kuna watu leo wamefanikiwa, wako juu, lakini wanatumia system ya kidunia. Sasa kufanikiwa ni kitu ambacho kinaweza kimpate mtu yeyote anapojituma, anapoweka mipango sawa, anapoweka malengo sawa. Lakini linapokuja swala la amani, linapokuja swala la maisha ya milele, hapo ndipo lazima ujue muumba wako ni yupi, ili kwenye system ya kutimiza maono yako, system ya Mungu kukubariki, lazima umtangulize. Lakini cha tano ni kuepuka hofu, mashaka, wasiwasi, kwani vitasababisha giza, vitasababisha kushambuliwa, vitasababisha kuharibu maono yako. Kuna watu leo hawatimizi maono yao, wamekata tamaa, wamechoka, hawafanikiwi. Ni kwa sababu wana hofu, wana mashaka, wana wasiwasi, hawajui kama wanaweza, hawaamini kama wao wana uwezo. Lakini nataka nikwambie, wale wote ambao unaona leo wamefanikiwa sana, wapo nyota, wamefika mbali, ni watu ambao siku moja waliwahi kusema kwamba hivi kweli mimi nitaweza. Kuna wakati na wao walijiona wadogo, wanyonge, hawawezi, wakawa na vita kubwa. Kwa hiyo unapoogopa vita, unapoogopa kupambana, unapoogopa kujituma, unapoanza kuhofia maisha yako na ukawa na wasiwasi, hizo zote ni ishara kwamba maono yako yatachelewa kutimizwa. Leo amua kusimama bila kujali unapitia nini. Leo amua kusimama bila kujali ni mangapi ambayo yanakwambia hutofanikiwa. Nataka nikwambie utafanikiwa. Una kipawa kikubwa ndani yako na Mungu amekupa uwezo kuliko kawaida. Watu wasikudharau. Mtu yeyote asikwambie huwezi. Wewe amini, usitafute approval kutoka kwa watu juu ya kipawa chako. Kipawa chako Kipo ndani yako. Tuna vitabu, tuna ushauri, tutakufundisha, tutakuongoza na utakuwa nyota duniani. We love you.